Naitwa Beatrice Kamanga, mtazamaji karibu, niko na mkurugenzi wa Azaria Foundation Bwana Audax Sande. Tuna mengi ya kuzungumza, tutaifahamu Azaria Foundation ni nini, inafanya nini na kwa nini imeanzishwa. Basi nikukaribishe sana utembee nasi hatua kwa hatua hadi kipindi hiki kitakapokamilika. Karibu sana. Audax, habari za kwako?
Habari za kwangu ni nzuri.
Wewe ndio mkurugenzi wa Azaria Foundation.
Ndio, mimi ni mkurugenzi wa Azaria Foundation, pia ni mwanzilishi wa Azaria Foundation.
Hebu tuifahamu Azaria Foundation na kwa nini ulianzisha Azaria Foundation.
Azaria Foundation maanake tukizungumzia Azaria, Azaria ni Mungu anasaidia. Pia jina limetokana na mtoto wangu wa kwanza, maana Mungu anasaidia. Kuanzisha Azaria Foundation, mimi nilikuwa mtoto wa mitaani. Baada ya kubadilika sasa, na mimi nikaamua nirudishe shukurani kwa jamii, ni kufungua asasi ambayo inaitwa Azaria Foundation kwa ajili ya kuwasaidia walengwa ambao ni wapi? Watoto waishio mazingira magumu kama watoto wa mitaani, kama mimi nilivyokuwa, na mimi ndo ninawasaidia hao watoto.
Umesema uanzishwaji wa Azaria Foundation unasababishwa na wewe kuwa mtoto wa mitaani. Hebu tufahamu historia yako ilikuwa kuwaje mpaka wewe kuwa mtoto wa mitaani.
Historia yangu kwa ufupi, mimi nikiwa mdogo niliweza kupoteza wazazi wangu wote wawili. Kwa hiyo misuko misuko ya nyumbani, ya upweke, kukosa mwongozo, kukosa malezi, ikanikuta nishakuwa mtoto wa mitaani. Ndio kilichosababisha mimi nikawa mtoto wa mitaani, nikaanza sasa kuishi maisha magumu. Maanake kama chokora, lakini sio majina rasmi la kusema, lakini kulingana na maisha niliyoishi ndio yaliyosababisha niweze kusajili kitu kinachoitwa Azaria Foundation.
Umetueleza kwamba wewe uliishi katika mazingira magumu na ndio sababu iliyosababisha wewe kuanzisha Azaria Foundation. Hii taasisi ya Azaria Foundation inahusika na nini zaidi?
Azaria Foundation inajihusisha na kuwasaidia watoto waishio mazingira magumu, lakini tunawasaidiaje? Tunawasaidia kisaikolojia kama mimi nilivyosaidiwa. Unapojua mtoto anaoishi mazingira magumu, anaishi mtaani labda miaka 5, miaka 3, hata mwaka mpaka miaka 10. Yule huwezi kumbadilisha kwa kumpeleka kituo, kumlelea kama watoto wengine ambao wanapatikana vituo vya watoto yatima, sawa? Ni ngumu, huwezi kumpeleka pale. Ni lazima umpe chakula cha ubongo. Kwa hiyo Azaria Foundation inatoa chakula cha ubongo. Cha ubongo sasa hicho chakula mtu anaweza kujiuliza, sasa huo ubongo unakulaje chakula? Tunaongea nao kwa upendo. Kuna vya msingi ambao tunawafundisha, maanake unakuta ashakutana na vitu vingi sana vya kutisha huko mtaani, kasha kula bangi, kashavuta gundi, vitu kadhaa kadhaa ambavyo vinaweza vikamsababisha asirudi nyumbani. Pia kumbuka, na yule mtoto anapokuwa anaishi mazingira magumu yale, sio kwamba apati, pia anapata pesa, anaweza akapata pesa, anaweza kupata kwa siku labda 20,000, 30,000 mpaka 50,000 au zaidi ya hapo. Sasa yule kumpeleka aweze kuishi maisha ya kawaida ni ngumu. Ni lazima tutumie kuwapa kwanza ufahamu wa ubongo au chakula cha ubongo kumtibu ili aweze kurudi kwenye jamii. Kwa hiyo Azaria anajihusisha na masuala kadha kadhaa kama hayo.
Katika maelezo yako hapo awali ulieleza kwamba wewe lengo lako ni kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, ukaanzisha hii taasisi ya Azaria Foundation. Mpaka sasa labda kuna watoto ambao umeweza kuwasaidia, na kama umeweza kuwasaidia kwenye level gani, na labda unawakusanya katika sehemu kwenye kituo ama ikoje, na nini mkakati wako?
Mpaka kwa sasa hivi tunaanza kwa kusema tangu Azaria Foundation imeanzishwa mwaka 2019 mpaka sasa hivi nimeona matunda na ni makubwa, mpaka mimi nashangaa matendo ya Mwenyezi Mungu. Wapo vijana wengi wamebadilika, wengine tunavyoongea mpaka sasa hivi Wengine wanaendesha bodaboda kwa sasa, wamejiajiri. Hebu fikiri wewe mtoto yule kumtoa mtaani mpaka akaja kuaminiwa sasa na jamii, kumkabidhi chombo cha moto kama ni mkataba kuendesha pikipiki, sio jambo rahisi. Mwenyewe niliposikia vile niliogopa, nikamwogopa Mungu sana. Unajua unapokuwa umefanya kitu mpaka unajisikia rohoni mwako kuendelea kufanya unapoona mabadiliko. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, niko na ubia na Dogodogo Center, kitu ambacho kinapatikana Bunju kwa Faza. Kituo kile kimetengenezwa kama unavyoona VETA. Kwa hiyo pale akienda pale anafundishwa kazi za mikono na endelea kupewa pia ufahamu wa ubongo au chakula cha ubongo ili aweze kutulia. Kwa hiyo akimaliza pale anasoma, akitoka hapo anaweza kupata ajira. Wengi wamekuwa mafundi wa kuchomelea chomelea hivi, kuranda mbao, seremala. Wengi wapo pia, namshukuru Mungu. Kuna pia niliowapeleka, nilipeleka binti mmoja alienda pale akaanzia, maana alikuwa ameachia shule darasa la 6, akaanzia darasa la 6, sasa hivi kamaliza form 4. Kwa hiyo kuna wengine pale wapo. Kwa hiyo watu ndo tunavyofanya makongamano ya watoto mitaani, tunaona matunda na pia kwenye kusanyiko pale wapo wanaobadilika.
Umeeleza unapeleka Dogo Dogo Center. Kwa nini wewe mwenyewe usianzishe eneo ama kituo kwa ajili ya kuwalea? Kwa sababu wewe umetoka katika mazingira, unajua changamoto wanazopitia, unajua lugha wanazozungumza na una uwezo sahihi ama uwezo mzuri wa kuweza kuwalea.
Ndio maana ukitaka kusaidia vizuri, huwezi kufanya kila kitu peke yako. Kwa hiyo kuna wale ambao waliitiwa watajenga vituo kwa ajili ya kuwapokea. Sisi tunawatengeneza huko, tunawapeleka, wakishaiva huko tunawapeleka kwenye kituo husika. Kwa hiyo nikisema nifanye mimi peke yangu, pia miundombinu hapa kwa sasa, miundombinu yangu ya kifedha ya kujenga kituo vinahitaji watu watushike mkono, lakini sasa mimi bado sijapata watu wa kunishika mkono kwa sasa. Nafanya na wale ambao wako na vituo, lakini ambao mimi nawafahamu vizuri, najua nikimpeleka mtoto huyu pale ataishi. Ndio maana mimi nafanya kazi na Faza. Unaweza ukaangalia kuna vituo vingi Tanzania hapa, nafanya na mtu huyo, lakini na mimi Mungu ataponijalia huku mbeleni, nategemea kujenga kituo ambacho kiko mfano wa VETA ambacho kitakuwa kinazalisha watoto wa Tanzania ambao waliowaona wafai, sasa hivi watakuwa wanaonekana wanafaa. Mimi nitawatengeneza na Mwenyezi Mungu anijalie nipate fedha niweze kujenga hicho kituo. Kwa sasa kituo sina, ila nina ofisi nahudumia kwa makongamano. Ninavyofanya makongamano yangu nikawaita watu au vijana, nikawa na chakula, nikawa na watu wa kuongea nao, ndio ninavyofanya kwa sasa. Lakini mbeleni nitakuja na kuwa na kituo kizuri ambacho kitakuwa kinatoa vijana wazuri ambao waliwaona washindikane, mimi kwangu wanaweza kupona pia kukaa vizuri.
Unasema kwa sasa bado hauko vizuri kiuchumi. Sasa kuna wadau, serikali inakutazama kwa sasa. Labda ni nini ambacho unataka wakusaidie?
Ni ambacho nataka wanisaidie serikali kama serikali ya Mama Samia, na pia na mama ndio sisi tunamwangalia kwa jicho la huruma, naye waangalie watoto hao. Mimi nachoomba serikali kama inanisapoti waweze kuanza kukutana na mimi, kama Mheshimiwa Rais akutane na mimi tuzungumze, awajue kwanza watoto wa mitaani. Pia mambo mengine unapokutana naye mama sasa pale ndio mengine yanaweza kupatikana, kumueleza, tukafikia mwafaka. Sio kwamba serikali sijakutana nayo, wanajua nimekutana nao, nimekutana na katibu wa maendeleo ya jamii alikuwa anaitwa Dr. Zainabu Chaula. Nimeweza kukutana naye mpaka akiwa anafanya kazi mahala pale. Kwa sasa hayupo, amehamishiwa sehemu nyingine kikazi, lakini wanajua. Lakini lazima kukutana sasa na mkuu wa nchi, kuzungumza nao, kuwatambua watoto wa mtaani, ndipo tunaweza kupata mengine ambayo tunaweza tukampa kama Tukifanya hivi mama ukatusapoti hivi, au watoto wanaweza kupungua au kupunguza wimbi, tukadhibiti swala la watoto waishio mazingira magumu.
Mchakato wa kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan uko unaendelea. Kuna wadau wanakutazama kwa wakati huu, labda nao unataka wakusaidia kitu gani ambao wako tayari kwa ajili ya kukusapoti?
Tunaweza tu wakanisapoti wadau ambao wananiona, tukae tushirikiane kwa pamoja, maana hii tunajenga nchi moja, na hili la watoto wa mitaani ni tatizo la nchi nzima. Maana we leo una watoto wako ndani, lakini kesho haupo, hujui wataenda wapi. Kwa hiyo mtu ambaye ananiangalia kwa ajili ya kunisapoti au kusapoti huduma yangu iweze kufika mbele, iweze kufika sehemu nzuri, wanitafute, tuzungumze, tukubaliane kwamba tukikusapoti hapa tuweza kufika. Niko tayari ambao mtu atahitaji kufanya na mimi kazi au kwa kunisapoti ili niweze kufika, kwa kuwa natengeneza taifa la kesho.
Bwana Audax, ni changamoto gani kubwa ambayo unakumbana nayo katika kutimiza hii ndoto yako?
Wadau kunisapoti na wakaribisha wanisapoti. Naomba ambao mtu atajisikia kuguswa kwa watoto ambao wanaishi mazingira magumu, karibu, mlango uko wazi. Karibu tujadili mezani, tuongee kwa upendo ili tujue watoto tunawasaidiaje.
Labda ungeweza ukabainisha kwamba wakusapoti kwa hiyo, labda unataka eneo la kujenga kituo, unahitaji fedha, unahitaji nini, ili mtu afahamu kwa ukamilifu unahitaji sapoti kwenye eneo gani.
Sapoti ninazohitaji ni nyingi, lakini kama sapoti zipo, mtu mdau anaweza kunisapoti, ni sapoti kwanza nifanye makongamano ya watoto wa mitaani. Unaweza ukanisapoti makongamano haya, nikazunguka nchi nzima, hawa watoto mimi najua wanapoishi, najua kuongea nao, na uwezo wa kuwakusanya labda watoto, nikakusanya hadi watoto 1000 tu kwa siku moja au 100. Kama mdau upo, ni sapoti makongamano haya ya watoto ambao wanaishi mazingira magumu. Wewe ni fadhili tu hivi, unaweza nikasema ni sapoti kituo. Kama hujanisapoti kongamano, nitapataje kituo? Ni sapoti kwanza nipate watoto, niwaongee nao, nikutane nao, tujue hawa wanahitaji ambao wanaweza kukaa vituoni ni wangapi, ambao hawawezi wanaweza kurudi nyumbani wako wangapi. Ni support kwanza haya madogo, makubwa yaje, lakini mlango uko wazi, mtu ambaye atahitaji kunisapoti hata kwa kituo ambao atajisikia anaweza akanijengea kituo, mlango uko wazi. Pia naomba kusapotiwa sana kwenye makongamano ya watoto waishio mazingira magumu.
Umesema hawa watoto wanafahamu lugha ya kuzungumza nayo. Ni lugha ipi rahisi ya kuweza kuwakusanya watoto hao? Kwa sababu unaona kuna changamoto sana katika kuwakusanya hawa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Wewe unatumia lugha ipi ama unatumia mbinu zipi kuweza kuwakusanya kwa pamoja?
Lugha ambayo unatakiwa uitumie ni upendo. Ukiongea nayo kwa upendo, kwa uzuri, watakusikiliza na watakubali kitu ambacho utazungumza nao. Maana ukiangalia kuna taasisi nyingi zishapita hapo kwa watoto. Ukikutana na watoto ambao labda tukienda maskani kama Ubungo, Kariakoo, Mbezi, sehemu ambayo inakutanika watu wengi. Kwa hiyo unakuta wale watoto taasisi kadhaa kadhaa zilishapita zinawaahidi kuwasaidia, lakini hizo taasisi nyingi unakuta haziwatimizii walichokiahidi. Sasa ukienda wewe, inabidi sasa usiwe kama wale, uwe kama wewe. Lazima uende na upendo, lugha nzuri, watakusikiliza. Wapo ambao watakukataa, lakini wapo ambao watakukubali. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uzingatie. Unaongeaje nao? Una ushuhuda gani ambao unaweza ukawavutia? Una kitu gani? Kwa hiyo ukizungumza nao kwa upendo, watakusikiliza na watakubali kwenye kongamano lako, watakuja ambalo utalifanya.
Changamoto kubwa ambayo watoto hao unaokutana nayo wanasema inawakabili ni ipi?
Yaani changamoto ni nyingi. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna changamoto zingine ambazo labda unaweza ukakuta wanaonewa, Wanapigwa, wanaitiwa wezi. Changamoto ni nyingi kama hizo. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa kadhaa hata vibaya ambao wanakutana navyo. Kwa hiyo changamoto zao ni kama hizo.
Sasa wewe kama mkurugenzi wa Azaria Foundation, kuna kipindi, kuna nyakati uliandika kitabu. Sijajua kile kitabu mwisho wake ulikuwaje na kilikuwa na manufaa gani kwa jamii.
Nimejaribu kuandika vitabu zaidi sasa ya vitatu. Kuna kitabu ambacho kinaitwa Zijue Siku 4380 za Mateso Yangu. Hicho ni kitabu cha maisha yangu. Niliandika vile kile kitabu ili jamii waweze kujua mtoto wa mtaani je ni nani na kwa nini anaishi mtaani. Niliandika hicho kitabu. Nikaandika kitabu kingine ambacho kinaitwa Tiba na Kinga ya Mtoto wa Mitaani. Je, huyu mtoto wa mitaani tunaweza tukamtibuje? Au pia mtu anaweza akakusapoti kupitia kitabu. Kuna mwingine anaona kutoa hela yake bwana wasaidie watoto wa mitaani, hawezi kutoa. Kwa niliandika kitabu labda naweza nikauza ili nipate fedha za kufanya makongamano. Lakini sasa kulingana na mwamko wa watu kupenda kusoma vitabu hamna. Nao vipindi ukiojiwa kwenye redio, mtu anapiga simu anasema watoto mtaani wanajitakia wenyewe, hayo tushawazoea bwana. Mwingine anaweza akakutana na mtoto mtaani akampiga tu, sawa, akamnyanyasa, akamuitia mwizi. Ni watu. Kwa hiyo tuna sampuli nyingi nyingi. Kwa hiyo nilijaribu kufanya hivi ili mtu wawajue hawa watoto ni wapi, hawa watoto kwa nini wanaishi huku. Wakisoma humu kwenye vitabu wanakuta yanayowazungumzia mazuri mazuri, kumbe mtu mpaka anakuja kurudisha moyo wake kwa hawa watoto, anakuja kujua kweli hao watoto wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo nilijaribu kufanya uharakati wa namna hiyo ili watu waweze kuwasaidia watoto ambao wanaishi mazingira magumu.
Mtazamaji, kitabu cha Tiba na Kinga ya Mtoto wa Mtaani ambacho kimeandikwa na mkurugenzi wa Azaria Foundation Bwana Audax Sande, nakala yake ni hii hapa. Kina maelezo mazuri sana kutoka kwake Bwana Audax, lakini amekibadilisha kwa lugha ya Kiingereza. Kipo nakala inapatikana, kimeandikwa "My name is Audax Chokora, not my name." Kwa hiyo unaweza ukapata nakala. Mtu akitaka nakala ya vitabu hivi anaipata wapi?
Nakala ya vitabu hivi unaweza ukaenda Kanisa Katoliki pale Posta kwenye bookshop ukapata hizi nakala za hivi vitabu vinapatikana, na 80 za mateso yangu utakipata pale ukifika kwenye hizo bookshop zote mbili nilizokutajia, au unaweza ukakipata kwangu kwa namba yangu ambayo ni 0717060024. Unaweza ukakipata
Unaweza ukarudia tena namba hiyo kwa utaratibu.
0717060024. Unaweza ukakipata.
Mtazamaji, tukiliondoa hili tatizo tutakuwa tumetengeneza jambo zuri kwa jamii, lakini pia jambo zuri kwa taifa. Mkurugenzi Audax, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wa Azaria Foundation Bwana Audax Sande. Amezungumza mengi, ametoa historia yake. Yeye mwenyewe ameishi katika mazingira magumu, lakini kwa sasa anapambana ili aweze kuwatoa watoto wanaoishi katika mazingira magumu warudi kwenye jamii na jamii iweze kuwapokea wakiwa watoto wazuri kabisa wasiokuwa na changamoto wala mawaa. Mkurugenzi wa Azaria Foundation, mtazamaji pale Instagram na Facebook ukurasa wa Azaria Azaria, lakini namba zake ni 0717060024, 0717060024 na 0762123056, 0762123056. Mimi ni kushukuru sana. Naitwa Beatrice Kamanga, asante na kwaheri.